Kwa sababu akisema aangalie tu zile pesa alizotoa yeye kuisaidia Kolo Chakavu, basi pia aiangalie na Kolo Chakavu muda iliyovaa jina lake kuitangaza biashara yake. Narudia tena hapa, hivi vitu vinahitaji uwe mtu wa economy, mtu mwenye uelewa mpana. Watazamaji wa Mawengi TV, hii kauli nairudia. Bosi akisema aangalie engo tu ya pesa alizozitoa kwa Kolo Chakavu, emu mwambieni bosi, geuka upande wa pili, angalia miaka 4 ambayo Kolo Chakavu walivaa jina lako kukutangazia nini? Kwa sababu mwekezaji yoyote anapokuja kwenye klabu anafuata logo. Anafuata nini? Logo, ambayo hiyo logo nyuma yake inakuwa na mashabiki. Na ukisikia mwekezaji kanunua hisa, ina maana kawanunua mashabiki kwa idadi, kundi la mashabiki kwa idadi fulani. Anapoianzisha biashara au kuitoa kuitengeneza biashara, ile biashara inakuwa na uhakika wa kununuliwa na watu wa idadi fulani. Mfano, Kolo Chakavu ina wanachama milioni 1. Hisa yake ni yenye thamani ya wanachama 490,000. Umenielewa? Ina maana akisema anauza labda zile sabuni za Mo, sawa, ana uhakika wa kuuza sabuni 490,000. Yaani hiyo ni guarantee, lazima zinunuliwe kwa kila bidhaa atakayotoa. Ndiyo maana ya uwekezaji, ndiyo maana ya kununua hisa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, akiangalia engo ya athara aliyopata, aangalie engo ya faida pia ambayo Kolo Chakavu amefanya nini, wamempatia. Akiliona hili kifasaha, basi itamfanya yeye awe ni muungwana na kuelewa namna gani sahihi ya kukaa kutizama namna gani ya kukamilisha mchakato. Hakuna binadamu aliyokamilika. Mtume Muhammad aliwahi kusema, jubilatil kulubu ahabba man ahsana ilaiha watasawad man ahsaha ilaiha. Zimeumbwa roho, zimeumbwa nyoyo kumpenda anakayeifanyia wema na kumchukia anakayefanyia ubaya. Sasa watu wachache wa ndani ya Kolo Chakavu wasije wakamfanya bosi akachukiwa na mashabiki wengi wa Kolo Chakavu, au viongozi wachache wa Kolo Chakavu wasije wakafanya bosi asije akafanya wakachukiwa na mashabiki wengi wa Kolo Chakavu. Mtaji wa watu 18 huwezi kuulinganisha na mtaji wa watu wa zaidi ya milioni 700. Nyuma ya Kolo Chakavu kuna mashabiki wengi sana ambao wanaitegemea Kolo Chakavu. Hawa watu wachache wanakao gongana wasiharibu Kolo Chakavu. Na naongea haya kwa sababu gani? Mimi shabiki wa Young Africans. Ikitokea Kolo Chakavu ikaharibika, nitamuonea nani kwenye hii ligi? Yaani ndio ikatokea Kolo Chakavu ikafa, nani nitakuwa na mbamiza 5, nitakuwa na mbamiza 2, nani nitakuwa nampeleka shirikisho mara kwa mara, nani nitamzodoa, nani nitamcheka? Eh? Hao kwa mikate hawa situmashika sie mkono. Wewe unadhani walikuwa wanaenda? Wale lamba lamba walikuwa hawana pa kwenda. Wale tulikuwa sisi ndio twendeni kwanza Kolo Chakavu ashike adabu. Yesu alisema huko ni tulipofeli na yeye akafike finali. Ndio sawa, yani msingi wa sisi na Kolo Chakavu. Akafike tu finali. Akiona kufika finali akome kusema kombe la shirikisho ni kombe la waliofeli. Wydad yupo kule, RS Berkane yupo kule, Kolo Chakavu yuko kule. Akome kusema kombe la shirikisho la waliofeli kama akufika finali.
Kwa hiyo yote ni maneno, lakini msingi Mungu aisaidie Kolo Chakavu. Watu wachache wasiharibu Kolo Chakavu. Watu wanazungumza, wanamaliza, wanajenga na kila kitu kinakaa sawa. Njia sahihi ni bosi kurudi kuangalia namna gani atakamilisha uwekezaji. Na kama kuna watu wanakwamisha uwekezaji, bosi, hao waliokuwa kwenye madaraka ni wateuliwa, ni wachaguliwa na wanachama. Mtu pekee namna pekee ya kufanya kiongozi ni wewe kuwa karibu na wanachama, kama anavyofanya Engineer Hersi, yupo karibu na wanachama wa Young Africans, na yeye bosi atengeneze ukaribu na wanachama, awashtakie wanachama kwamba jamani, mimi nataka niwe mwekezaji halali ndani ya klabu, lakini kuna watu wananikwamisha. Asiwatengenezee picha wanachama zitakazowaumiza, kwa sababu leo wanachama wanaishi. Walipokuwa wanaenda robo finali kucheza, bosi anasema nimetiwa hasara, wanachama wanaweka kichwani. Wanaenda robo finali, nimenunua Kolo Chakavu, wanachama wanaweka kichwani. Leo hata usajili haujaanza, nirudishiwe labda hivi na hivi. Kwa hiyo bosi asitengeneze shida na wanachama, wale ndio watu wake, zile ndio hisa zake anazoenda kuzinunua, awe karibu nazo. Akiona anakwamishwa, yeye ni mwanachama na ni mwanachama mwenye nguvu, mwenyekiti wake wa wanachama yupo Mangungu, azungumze naye, waitishe kikao, mkutano wa wanachama, wanachama watahudhuria kwenye mkutano, bosi atatoa kero yake. Sahani pekee, duara pekee la bosi, wala asijisikie yeye ni mkubwa labda kuogopa kuingia kwenye kikao cha wanachama kutoa shida yake. Yeye ni mwanachama tu kama wanachama wengine. Hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mtanzania kama Watanzania wengine, na ndiyo maana hata ikianza kuhesabiwa sensa ya wananchi, raia namba moja ni nani? Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, mama Mkizimkazi mwenyewe anaopiga mwingi, rais ambaye toka ameingia tuna baraka naye sisi wanayanga. Mama, tunakuombea kila la heri, uishi miaka 100. Mama, mchaguzi ujao pia unatoboa kama tulivyochukua ubingwa na unachukua bila hata wasiwasi. Kitu cha msingi ndio hicho. Bosi ajitahidi yaani ushauri wangu kama watauzingatia, mimi na imani Kolo Chakavu atakuwa amepata darasa.